Ndugu zetu wazuri hawa. Basi nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kibali ambacho amenipa kuwa na ninyi kwenye usiku mkubwa na wa baraka. Na kwenye usiku huu utatoka ukiwa umekutana na Bwana, utatoka ukiwa umeimarishwa. Kwa nakutia moyo sasa, askari wa Yesu uliyekuja kwenye mkesha, usikae kwa mazoea, usikae kwa kukariri, kaa ukiwa na mtazamo wa kukutana na Bwana. Na sina mashaka na Mungu ninayemtumikia. Niwashukuru kamati yote ya uongozi kwenye section yetu ya Kinondoni. Sasa hivi imebadilika kidogo, niliwazoea wale wa nyuma, naona kuna timu mpya sasa. Mungu akubariki sana mkurugenzi, barikiwe makamu mkurugenzi, barikiwe katibu. Na katibu nadhani ni mdogo wangu huyu. Huyu si mdogo wangu, nimekulea Mwanza wewe. Wewe bwana. Alafu nilikuwa najua mpole, kumbe una makeke sana. Mungu akubariki sana. Lakini tuna mwazini wetu hapa, namfahamu vizuri, watu wa Makongo hawa, kwa mchungaji Timo Simuita kule. Sijui nani nimemsahau mwingine, lakini ndio kamati yetu hapa. Mungu awabariki sana. Na niwashukuru pia viongozi wa makanisa yetu ya mahali pamoja sehemu zote kwa kutusaidia kuwaleta vijana hapa. Na kwa niaba ya viongozi wetu hao wazuri, nitaomba mfikishe shukrani zetu kwa wachungaji, maana ninyi hamwezi kuwepo hapa kama wachungaji hawajaruhusu muwepo hapa. Sema amina, watu wa Bwana. Kwa majina, kwa wale ambao wanifahamu, naitwa Mchungaji Peter Mahenge. Nimeokoka, nampenda Yesu na ninamtumikia Mungu pale kwenye kanisa la TAG Amani Christian Center Tabata pale Chang'ombe kwa Askofu Kameta. Ndipo nilipo pale kwa sasa. Wengi walizoea nilikuwa Mbezi Juu, lakini nimehamishiwa pale Tabata Chang'ombe kuanzia mwezi wa 12 tarehe 19. Kwa hiyo niko pale na ninafanya kazi kwa karibu kabisa na askofu wetu Dr. Lawrence Kameta. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mume wa mke mmoja na watoto wengi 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 wengi. Mke mmoja lakini watoto ni wengi sana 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 sana. Sema amina, watu wa Bwana. Na nikisema sana ninamaanisha ni sana, watoto ni wengi sana. Hata hivi nimewaacha nyumbani pale, wapo kama 1 2 3 4. 4. Kuna mwingine yupo anakaribia kuja, yupo kwenye ulimwengu uliojificha hivi, akija na huyo. Kwa hiyo wanaongezeka tena pale, wanakuwa wengi kabisa. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Huwa najisikia kunyenyekea sana. Nitaka nimwambie mkurugenzi, bwana sitakuja, nafahamu makamu mkurugenzi, kwa sababu ya ratiba imekuwa ya mchaka mchaka. Hivi niko madhabahuni toka mwezi wa 8, ni mfululizo, ni 8 7 5 8 7 5 8 7 5. Na hata hivi nimehubiri kanisani na kuongoza maombi. Sasa hivi nahubiri hapa, asubuhi nitakuwa nahubiri Kigamboni. Nikimaliza kuhubiri Kigamboni asubuhi, jioni kuanzia saa 10 nitakuwa kwenye kongamano la CMF sehemu nyingine tena nitahubiri. Alafu Jumapili tena ibadani, ibada mbili nahubiri. Umeona sasa hapo? Umeona sasa hapo? Punda wa Yesu ana budi kutumika mpaka Yesu anarudi. Sasa kwa muda huu mzuri niliopewa na viongozi wangu, nitasema kidogo habari za Roho Mtakatifu, alafu tutapata nafasi ya kumlingana huyu Mungu Roho Mtakatifu. Kama unaandika, andika Mungu Roho Mtakatifu. Ndicho kichwa changu cha somo, Mungu Roho Mtakatifu. Nasema kwa habari ya Mungu Roho Mtakatifu.
Na hata wewe unayetufuatilia kwa njia ya NY TV popote unapotutazama na kutuangalia sasa, tunajifunza kwa habari ya Mungu Roho Mtakatifu. Na hapa nitasema mambo mengi sana. Na maandiko yetu ya somo letu hili zuri la baraka yanatoka kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 8 mstari wa 26 mpaka ule wa 27. Warumi 8 26 27. Lakini kama unaandika tena, askari mzuri wa Yesu, andika Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Kwa hiyo mengine nitaendelea kukupa pale taratibu, lakini hayo ndio ya msingi. Sasa maaskari wa Bwana, hebu twende tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nasema kwa habari ya Mungu Roho Mtakatifu na viongozi, Mungu awabariki sana, na hata mkesha wetu unaenda kwa dhimu hiyo hiyo. Jamani, amina watu wa Bwana. Biblia inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Biblia inaendelea, kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Sasa makamanda wa Yesu, vijana wazuri kabisa wa section yetu ya Baraka Kinondoni, acha tuunganishe na Warumi sura ya 8. Tuunganishe na Warumi sura ya 8 mstari wa 26 na wa 27. Biblia inasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na upenda mstari wa 27 kwa sababu huo unatafsiri vizuri mstari wa 26. Ukitaka kuelewa mstari wa 26 soma vizuri mstari wa 27. Biblia inasema na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Sema amina watoto wa Bwana. Nasema kwa habari ya Mungu Roho Mtakatifu. Na usishangae kumwita Roho Mtakatifu Mungu. Kibibilia niko sahihi kabisa, Roho Mtakatifu ni Mungu. Sema amina watoto wa Bwana. Lakini tunaishi kwenye kizazi ambacho huyu Roho Mtakatifu amechanganywa sana. Roho Mtakatifu amepewa tafsiri nyingine ambazo sio za kwake. Na hiyo sasa imepelekea kuwa na kanisa la watu wengi ambao hawana kina cha kutosha kwa habari ya Roho Mtakatifu. Ndipo ndugu zangu wazuri mliokuja kwenye mkesha huu wa baraka, mtakubaliana na mtumwa huyu wa Yesu ambaye anayasema maneno haya usiku wa leo, ya kwamba tuna kizazi cha watu ambao wanaweza wakanena kwa lugha vizuri, lakini maisha yao hayafanani na ile hali ya kunena kwa lugha. Uongo ukweli? Tuna kizazi cha miemko, tuna kizazi cha misisimko. Kuna mtu anaweza akapomoka hapa akabiringika, mkasema wote huyu amejazwa roho, huyu ana Mungu mwingi wa kutosha, lakini nyuma ya madhabahu ni mzinzi kupindukia. Nyuma ya madhabahu ni mjanja mjanja. Unajua wajanja wajanja, mjanja mjanja, ana vituko vituko, vimbwanga mbwanga vingi. Sikiliza, hata huyu mhubiri anayehubiri hapa ni vile tu leo nilikuwa najaribu kuangalia angalia mazingira. Napenda kumsifu Mungu, napenda kumshangilia Mungu, napenda kucheza mbele za Bwana. Sasa Tuna leo vijana ambao wanaweza wakacheza mbele za Bwana, wanaweza wakaruka na jasho zikatoka, lakini bado nyuma ya madhabahu unakuta maisha ni machafu. Jamani, amina watu wa Bwana. Sasa natamani kwenye usiku wa leo tutakapokuwa tunamtaka Mungu Roho Mtakatifu, basi tumpate tukiwa na ufahamu wa kutosha, tumpate tukiwa na upana wa kutosha. Na naomba niwasaidie vijana ambao mko hapa kwenye hili kongamano zito kabisa usiku wa baraka hapa. Nataka mfahamu ya kwamba mambo yamebadilika kidogo. Hawa watu waliookoka kuanzia 2000, hii miaka ya 2000 mpaka hapa tulipo sasa 2022, ni miaka kama 22. Hawa kidogo hawa hapa kuna changamoto nyingi sana hapa katikati hapa. Wengine wana neema kwa sababu ya aina ya makanisa ambayo wanatoka. Ni makanisa yenye fundisho la kutosha, ni makanisa yenye wachungaji ambao wanajielewa, wamelishwa, wamepikwa na wameshibishwa unono wa mbinguni. Lakini wengine wamekosa chakula sahihi. Kwa hiyo wamejikuta sasa huyu Roho Mtakatifu wanamuelewa hewani hewani, hawamfahamu kwa upana wake. Na ndio maana maeneo mengine unaweza ukamwambia mtu Bwana amenisemesha, nimemsikia Bwana akisema na mimi. Anaona kama unamwambia mazingaombwe vile, anaona kama unamwambia ushirikina vile, kwamba Bwana amesema na wewe kina namna gani. Lakini mambo haya, vijana wazuri wa Dar es Salaam, vijana wazuri wa Kinondoni, ni ya kawaida sana kwa mtu mwenye kina na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Sasa kabla sijarudi kwenye andiko ambalo nimesoma na kung'amua mambo kadha wa kadha kwa habari ya Roho Mtakatifu, acha nianze na tafsiri tata kuhusu Roho Mtakatifu. Sema amina, watoto wa Bwana. Kuna watu hapa mwazini, naomba maji. Ai, naomba maji mwazini. We mwazini unatutunzia hela zetu eh? Mungu akubariki sana. Mwazini, kazi yako njema. Kuna watu wamemfananisha Roho Mtakatifu na maji kama hivi, na wanaamini kwa 100% kwamba Roho Mtakatifu anaweza akawa na vionjo vya maji kama hivi. Kwa hiyo wananunua maji, wanakunywa maji, wanaoga maji, wamepewa maelekezo hayo wakizani ya kwamba ndivyo ilivyo, lakini hapana, katika jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Sasa hebu njoo wewe mtoto wa mchungaji Timothy Mwita, wewe njoo hapa. Bado ukichaa wako unaendelea wa Yesu au umepoa sasa hivi umezima? Na nakuja kule juu, nakuja kule juu. Lile kanisa si la home ground, itakuja kule. Ndio utajua kwamba umepoa au moto bado unaendelea kuwaka. Sema amina, watoto wa Bwana. Kuna maji ambayo yamefunguka hapo, ambayo yamefunguka ni mazuri zaidi. Sawa, na makamu mkurugenzi anataka anifungulie hapo. Na nyewe kamati yenu imeanza kwa moto, kamati yenu section mkurugenzi imeanza kwa fujo sana, baba mkurugenzi. Sasa utaviona vimbwanga kama hivi. Vimbwanga kama hivi. Vimbwanga kama hivi sasa, ili ununue maji, ili uaminishwe kwenye maji, ili ujengwe kwenye maji, vibwanga kama hivi. Na hata huyu mhubiri anayehubiri hapa, nikiamua kwenye kizazi hiki kuwa mhubiri tapeli, Dar es Salaam ningekuwa na kanisa kubwa kuliko mchungaji yoyote hapa. Si unafahamu watu waliobarikiwa masauti kama haya, ukiamua kuwa tapeli, mbona utapiga sana hela? Lazima usepe na kijiji balaya. Sinajua tu kuwachezesha ile naliona gari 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 bare hiyo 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 chukua chukua hiyo sio, mbona mtatoa sana hela nyie, mtatoa sana hela nyie hapo, mbona mtatoa sana hela? Lakini libarikiwe jina la Bwana. Tumeitwa kuihubiri injili ya kweli, tutaihubiri injili ya msalaba, tutamtangaza Yesu, hatutaacha kwa jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Tumeijua kweli, acha tuihubiri kweli, acha tuimbe kweli, acha tuitangaze kweli. Tena nikiweka hapo moroko moroko, hapo moroko moroko kwa baba Prophet Peter Maenge, baba fire. Na mnapenda hapo, hatari hapo. Mnapenda hapo nyie.
Zile amshamsha hizo mnazipenda zile. Namuona mume wako huyo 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 anatokea moshi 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 moshi. Wachaga utawaweza wewe? Wewe tulia na Yesu. Sema amina watoto wa Bwana. Kwa hiyo kuna vimbwanga kama hivi. Kwa mfano kama hapa anawatisha kwanza kidogo. Baba Nabii Peter Maenge usiku wa leo anachukua kijiji kidogo. Si umeona sasa nikiamua kuwa tapeli, si umeona hapa tayari nishaanza kuwachukua. Alafu nakuja sasa na wewe fanya vile vile, tuchukue hela za watu hawa. Umeona hapo pap. Alafu nakuja hapa tap, nasikilizia. Narudi nyuma. Alafu ile touch. Alafu nenda na mkono, nenda na mkono, fuata touch. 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 Na kutetemesha kidogo. Watoto wa Bwana, haya ni mazinga ombwe, haya ni maruerue, lakini usiku wa leo ninapomsema Mungu Roho Mtakatifu, ninapomsema huyu Baba aliye hai, yeye ana bla bla, yeye ana vituko kwa jina la Yesu. Sema amina watoto wa Bwana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu sio maji. Haya ni maji ya kunywa. Unaweza ukanywa ukakata kiu baada ya kutembea mwendo mrefu wa Mbagala mpaka Temeke, utajua mwenyewe. Lakini we ni maji, sio Roho Mtakatifu. Mkurugenzi shika, huyu sio Roho Mtakatifu, huyu sio Roho Mtakatifu. Si kwa nini nimesahau vifaa vyangu vingine. Wengine wamemfananisha Roho Mtakatifu na kitambaa kama hivi. Hapa ndio sitaki mimi, hapa sipendi mimi, hapa mimi unaniombea na kitambaa, tutaambukizana mafua na makorona ya ajabu ajabu. Nataka leo umuelewe Roho Mtakatifu ili utakapokuwa unajazwa, ujazwe ukiwa na ufahamu wa kutosha. Usijae kwa miemko, ujae ukiwa na ufahamu wa kutosha kuhusu Roho Mtakatifu. Ndio maana nimeanza na tafsiri tata kuhusu Roho Mtakatifu. Sema amina makomando wa Yesu. Wengine wamemfananisha na kitambaa. Hapo nataka mnunue kitambaa cha moto wa Roho Mtakatifu. Kwanza napita nacho. Alafu nikitaka kuatisha sinakuwa nimeandaa mwingine pale. Alafu huku chini nakuwa na mmoja tu wakanyaboya yule wa kuchezesha kidogo boya hapa ili mkae vizuri. Simama hapa. We ni yule wa kukuchezesha kidogo kwa hapa hapa ili muone kina upako juu, kina upako na chini. Pita hapa kwanza. Na wanga wakubwa ni wadada. Wanga wakubwa ni wanawake wa haya mambo. Kama mmefuatilia, wanga wakubwa ni wanawake. Kwani nani mnasikiaga I connect papa? Yes papa. Prophesy papa. Nani wanasemaga hao? Tamkuta mwanaume yes papa I connect. Subutu ujinga huo pumbavu. Papa nani? Hapo sasa nataka kidogo kwanza kuwatisha kidogo kwanza, mjue kwamba kina moto mkali. Hapa kwanza nashtua kidogo hapa. Wewe tujapiga hela. Alafu natoka nakuja na huku sasa. Kaa hapo hapo, sifaya kali lo, kaa hapo hapo. Alafu nakuja na huku sasa hapa. Nakuja na huku sasa, mtanunua tu. Hapo nakuja hapa na makomando wa Yesu, watoto wa Bwana, Roho wa Baba niliyowaletea usiku wa leo, yeye hahitaji kisaidizi, yeye hahitaji nyongeza, yeye hahitaji makorokoro, yeye hahitaji chochote, anajitegemea mwenyewe kwa jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, asante komando, asante jamani, makofi kwa ajili ya watu. Hao watu wako vizuri sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, naposema kwa habari ya Mungu Roho Mtakatifu, naomba toa ufahamu wako, toa ujuzi wako, toa upeo wako kwenye vitu vya kushikika.
Hafanani na vitu vilivyotengenezwa na wanadamu. Maana wanadamu ni matokeo ya yeye mwenyewe Mungu Roho Mtakatifu. Sasa huwezi ukamfananisha na vitu vilivyotengenezwa na watu waliowaumba yeye mwenyewe. Sema amina, watoto wa Bwana. Na ndio maana unaona kizazi kimepokea pokea mapokeo ya ajabu ajabu, alafu Roho mwenyewe haonekani, moto hauwaki. Nataka fire, fire alitokei. Kwa nini alitokei? Kwa sababu watu hawajamfahamu Roho Mtakatifu kwa kina. Wengine wamemfananisha na chumvi. Sijaja na chumvi hapa. Na chumvi si kwa nini nilisahau chumvi. Wengine wamemfananisha na mafuta. Wamemfananisha na kila aina ya vimbwanga Roho Mtakatifu kwenye hichi kizazi. Na wengine tunao makanisani. Haya makanisa yetu ya Kipentekosti haya. Haya makanisa yetu ya kirokole haya. Anakuja ibada ya kwanza ya saa 12 mpaka saa 2. Akitoka ibada ile ya saa 2 ana chimbo lake. Kuanzia saa 4 saa 5 ana eneo lake hapo. Ana maji kwenye mapochi, ana maji kwenye madude gani. Sikiliza komando wa Yesu. Huyu Roho Mtakatifu ninayemsema usiku wa leo anajitetea mwenyewe. Hahitaji nyongeza yoyote ile kutoka kwako ili akusaidie. Ukishampata una ukamilifu wa kutosha ndani ya Kristo Yesu katika jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Kwa hiyo hajawahi kuwa mchanga, hajawahi kuwa mikate, hajawahi kuwa sijui nyanya chungu, hajawahi kuwa vimbwanga vyote mnavyovifahamu. Vyote. Vyote. Mimi kidogo kwa umri kidogo, kwa umri kidogo, Bwana amenipa neema pia ya kuonaona ule Upentekosti wa miaka ya 90 kuja huku. Nimeuona kwa macho hivi. Nimeuona kwa macho. Mimi nimekulia Jerusalem Temple pale, Soko Matola Mbeya pale. Ndipo nilipokulia pale. Kwa nimeliona kanisa la miaka ya 90 kuja huku chini huku. Kwa umri wangu nimeonaona. Nafahamu Roho wa Bwana alipokuwa anashuka na kutembelea watu, watu walikuwa wanafurika mpaka wanaogopa. Na maeneo mengine yalikuwa hayana vyombo kama hivi vyombo vyetu vizuri vya hapa Kinondoni hapa. Kuna vyombo vya baraka kama hivi vingi, ma system makubwa kama haya na nini. Wala haikuwepo kama hivi. Lakini walimfahamu Roho Mtakatifu bila nyongeza ya kitu kingine chochote kile. Kwa alipokuwa anashuka, alikuwa anashuka kwa upana wake na mabadiliko yalitokea katika jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Si mnaona nyinyi mashahidi, nyinyi wenyewe mashahidi hapa. Tukianza kuomba wale wale ambao walikuwa wanarukaruka hapa, utaona wote wako nje. Wote wako nje wanatembea tembea nje. Siku hizi nimebadilisha mifumo ya hii mikesha hii. Tukianza maombi tu huwa natembea na makomando wangu kama 8. Leo sijatembea nao kwa sababu ya majukumu ya kanisani. Kama 8. Ule muda wa maombi milango yote inafungwa. Pale pamefungwa, hapa pamefungwa, hapa pamefungwa. Kwa sababu ya ile hali unaona maombi yanaendelea huku ndani. Moto umewaka. Wengine wanapiga story pale, wengine wanakuta story pale, mwingine story pale, mwingine story pale. Sasa haya mambo makomando nyewe wazuri wa hii section ya Kinondoni hauwezi ukayakuta kwa watu waliojaa roho katika jina la Yesu. Kwa watu ambao wamejaa roho, mikesha kama hii ni fursa. Ni fursa ya kukaa na Bwana kwa upana wa kutosha. Mimi nakumbuka tulikuwa tunashindana na jamaa yangu mmoja anaitwa Mchungaji John Peter. Yule baba sasa hivi ana kanisa maeneo ya Buhongwa kule Mwanza. Tulikuwa tunashindana kwenye mikesha kama hii, namwambia kabisa, wewe John Peter, leo mimi natoboa, wewe unalala, mimi silali wala nini. Tunashindana. Ilikuwa ni kama ujinga, lakini ujinga uliotukomaza kwenye mikesha kama hii. Kwa hiyo mimi kwenye maombi unakuta tukiingia kama hivi, hivi tukiingia tu roho, jamani, Roho Mtakatifu, jaeni roho nyie watu katika jina la Yesu. Nenda kule, huyo ndo John Peter, huyu Peter Maenge vile vile hapo. Kwa hiyo mimi wakati tunaomba kanisa limejaa limefurika mpaka kule, simwangalii mtu mwingine yote, namwangalia John Peter tu, maana ndiye ambaye tunapambana naye humo kwamba nani atalala kabla ya namna gani. Kwa tunapoomba sasa, wewe pita huku na mimi napita huku katika jina la Yesu. Rabo shakata la baba, namsikilizia kwamba leo ikimeumana remo koshata talaba masaya na katika reko shakata, na simwangalii nani wala nani, mimi naangalia huyo. Na hapo tumepeana kwamba mpaka kuna kucha. Hiyo haina kupoa, haina kukaa, haina kufanya. Hiyo unasukuma player. Unajua unasukuma player mpaka unasikia kichwa kama kinataka kupasuka hivi.
Hiki kizazi bado hakijaomba, nawaambia bado mjaomba nyie makomando. Umeona hapa tunaendelea tena. Ropo shaka katala bobo. Jetetekelebo. Ongeza basi mwendo kidogo John Peter. Repoko shekete rama katara baba remoko shata repoko shakata rama kanikiona amekaza sana naongeza na mimi sauti. Repoko shapa papa rama katarabo jepotaraba masaya na katika rema karaba ramaka. Alafu kumuonyesha kama niko fiti usiku, akisogea karibu na mimi repakata na rema kashapata repapapapa rakataraba, anajua kwamba hiki chuma usiku wa leo kimekamata moto, kimeshika moto, hakitatulia, hakitanyamaza, hakitakaa kimya. Hey! Watoto wa Kinondoni, watoto wa Kinondoni, acha Roho Baba atutumie kwa jina la Yesu. Sipendi mimi yale mambo ya ublazameni yale kwenye maombi yale. Sipendi kwenye hizi kizazi mimi. Jamani sipendi. Unakuta moto umewaka, alafu unakikuta chuma kinajikuta mwamba chenyewe. Akiombi wala nini. Anawaangalia. Alafu kuonyesha warohoni kuliko wote. Akiongeza gia kidogo namuona. Sasa sio anaturoga au ni vipi? Sasa ndio maombi gani haya? Alafu nasema hiki chuma sasa hivi kina miaka 28, 27, 23, 22. Kikifikisha 50, 60 kitaombaje hiki? Ukiwa mpole wa pole vijana wa kizazi hiki kwenye maombi. Haleluya Baba. Unapozuru wengine na mimi usinipite. Baba, Holy Ghost fire, dadio unaweza. Huyu anaomba anafanya mzao. Sukuma player. Sukuma player. Unajua unasukuma player, unajua kuna vyuma vikianza kuomba unaweza ukajaribiwa kuacha kuomba, unakiangalia tu kama video yani, kama sinema yani. Maana kimekamata moto. Lakini haya yanatokea kwa watu waliojaa roho, nyie makomando wa Yesu. Sema amina watoto wa Bwana. Leo tuna mabinti wastaarabu. Simuona hata hapa wakati naambia inuka salimia, mwingine anaona kama teso. We inuka salimia, lakini anatuza huyu naye anatuchosha, tumechoka. Unasema hiki chuma vipi hiki? Hiki chuma kimepoa. Leo tuna mabinti maombi yenye mabinti maombi. Katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya msalaba ya agano, katika jina la Yesu, katika. Unasema hiki chuma kinaomba au kinafanya? Acha Roho wa Baba azae vijana wenye moto, mabinti wenye moto. Kinondoni yenye moto, Kinondoni ambayo haitanyamaza kwa jina la Yesu. Unanielewa mkurugenzi wangu wewe? Hicho ndicho tunachokitafuta. Nasema kwa habari ya Mungu Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu sasa hivi anakupa uwivu wewe ili moto wake hapo mwingi katika jina la Yesu. Kuna dada, acha nitoe ushuhuda hapa hapa kwenye huu msingi hapa. Kuna dada, acha nimtaje, hata kama namna gani wanachukua basi haina shida, acha nimtaje tu kwa jina. Kile chuma, yule dada anaitwa Ikande. Nilimpenda sana Ikande. Enzi hizo mahali fulani nilimkubali Ikande, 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 Ikande. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ananitia moyo ile fellowship, njoo fellowship, nini nini nini, naenda vile fellowship. Mimi nilikuwa nimewekeza sana kanisani, sikutaka ya mambo ya kasweta nini, nilikuwa nataka tu basi, njoo nakuja kasweta, ilikuwa kasweta Tayomi, njoo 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 njoo. Basi mimi nikajua kwamba Ikande kwa jinsi ambavyo ananikea, ananipenda nini, kumbe wala anajali tu ili mimi roho yangu ipone. Na ndiye aliyenifundisha yule dada, ndiye aliniongezea uwivu Wa kuabudu. Alikuwa akinyosha mikono hivi, unaona machozi yanatoka. Na sio kila mtu ambaye analia wakati wa maombi hujua na mapito, sio mapito, wengine sio mapito, ni ule moyo wa ibada, ile njaa na Mungu aliye hai. Unaona yanatoka, yanatoka. Nikawa naupenda moyo. Basi pale kanisani nikawaapiza makomando kadhaa pale. Nikamwambia sasa mimi naenda kumchumbia. Huyu ndo anafaa kuwa mke huyu. Nikamchumba. Nikamuita kwenye chumba cha maombi, nakumbuka pale kanisani, kuonyesha kwamba mimi ni mtakatifu mteule. Nikamuitia chumba cha maombi. Njoo Ikande chumba cha maombi. Jasiri, unajua majasiri, unamuomba mtu appointment, yeye anafika kabla yako, ameshaandaa na viti. Alafu apepesi macho, anaongea na wewe jicho hili hapa. Hao yani anaongea hivi, sio kama wa siku hizi hao. Kidogo jamani wewe wewe jamani wewe jamani. Unasema hiki chuma vipi hiki? Hiki chuma vipi tayari? Kaisha hiki. Yule Ikande jicho hili hapa, hili hapa. Anaongea naye hili hapa. Na nimeshawapanga makomando kama mimi naenda na mwaga sera pale na nini, yule ndio atakuwa mke wangu wa ndoa yule. Nikamkalisha pale. Nimefika pale, ona watu waliojaa roho, wana Mungu. Yule dada ana utisho. Siku hizi nyie mabinti wanachumbiwa tu kikawaida kawaida, hata msela anakuchumbia unaitikia tu ndio msela. Unakuta kijamaa kina duku kubwa, utafikiri nani magari ya chanika. Kirahisi rahisi tu kizazi hiki sasa hivi. Jamani, usiku wa leo sinasema habari za Roho Mtakatifu. Acheni niseme, mimi nasema Bwana. Nasema Bwana. Nasema Bwana. Amekaa pale, chuma kimekaa pale. Yuko pale ametoa macho namna hii. Unajua kilichotokea? Yale mambo kusema I love you Ikande, nakupenda Ikande, mimi nataka uwe mke wangu. Yote ule utisho wake yote yalipotea. Nikaishia tu kusema dada Ikande, nabarikiwa na huduma yako, endelea mbele. Nikatoka. Ule utisho, ana utisho, ana Mungu wa kutosha. Jamaa mmoja amemuoa sasa hivi, ni mke wa mtu huko, Mungu ambariki sana. Nimemtaja hapa ili afahamu kwamba alinijengaga sana mchungaji Peter Maenge. Ndio maana nimesiwa sitajagi majina ya watu, lakini nimelitaja ili afahamu, hata akija kuona huko mbele afahamu kwamba huyu ulimchochea sana Peter Maenge. Nikaishia tu kumwambia hivyo, yani ubarikiwe na Bwana na huduma yako ni njema, asante. Nikaondoka. Lakini ni ule utisho. Natamani kwenye kizazi chetu wazaliwe mabinti wenye moto, mabinti wenye msimamo, mabinti waliomaanisha kweli kwa jina la Yesu. Leo tuna mabinti mdebwedo, sketi anavua tu kirahisi, njwiri tui kashusha tayari, gauni njwiri tui. Sasa hiki chuma vipi hiki kinajiuza, hiki chuma kinakuwaje? Na nielewa nyinyi mabinti wa kizazi hiki Kinondoni, tamani wazaliwe mabinti ambao wana moto mwingi kwa viwango ambavyo hata kijana anapokuja kukuchumbia anajipanga. Lakini sasa hivi ni rahisi tu, ni rahisi, very simple. Na naomba hata hapa kwenye usiku wa leo, kama kuna vijana nyie ambao mnachumbia hapa unaacha, unachumbia pale unaacha, nachumbia, na nyie nina neno lenu usiku wa leo hapa. Maana najua mimi mwenyewe si mchungaji kijana, najua. Unafikiri sijui? Nafahamu vizuri sana. Hata hapa kuna vyuma vingine amekuja, unajua amekuja kukoleza moto, kumbe anafukuzia na namba fulani. Nafahamu kwenye mikesha kama hii, unasikia naenda atakutana naye, tumpe, tumpe atakuwepo, tumpe. Tumpe atakuwepo. Sasa tumpe atakuwepo, lakini tumpe amekuja kukutana na Bwana. Tumpe anamtaka Roho Mtakatifu na atatoka akiwa amekamata moto kwa jina la Yesu. Sema amina watoto wa Bwana. Kwa hiyo kama ulikuwa unanyemelea hapa, imekula kwako. Maana kuna wale pia wengine tukitoka kwenye mkesha leo hauendi nyumbani leo. Utaenda kulala geto, ataenda kulala kwao kwa taarifa yako. Kama Mlikuwa mmepanga akichoka tutaenda sijui wapi, anaenda kwao kwa jina la Yesu. Tumekuja kujaa roho, atarudi akiwa na roho nyumbani kwao. Na kama upo hapa katikati ulikuwa na mpango wa kwenda si wapi usiku huu, utalipuka, utapasuka, uvunjike na miguu yako yote. Tulia, ukitoka hapa rudi nyumbani katika jina la Yesu. Hii naisema hivi, nilikuwa nahubiri mahali fulani, si nyie mnacheka hapa? Kumbe kuna binti amepanga kwenda kuzini na mwenzake sehemu fulani, nilikuwa nahubiri. Nahubiri pale, baadaye nikajisikia kuita kwamba kuna binti mmoja hapa hivi hivi ninavyosema, hivi hivi kwa ujasiri, kwani ni ufunuo ambao umekuja na ujasiri wa hali ya juu. Kuna binti umepanga kwenda kuzini leo, utakufa, usiende. Nyuma kule nikasikia puu, mtu kaanguka kule, wamembeba wanamleta mbele. Sasa usiwe wewe katika jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Kama Roho Mtakatifu sio hayo yote, Roho Mtakatifu ni nani? Andika sasa tafsiri za Roho Mtakatifu kibibilia. Na kwa usiku wa leo nitakupa tafsiri mbili tu, kisha tutaingia kuomba. Tafsiri ya kwanza ya Mungu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nafsi hai kama alivyo Mungu Baba na Mungu Mwana. Roho Mtakatifu ni nafsi hai kama alivyo Mungu Baba na Mungu Mwana. Napomsema Roho Mtakatifu unazungumzia nafsi hai kama alivyo Mungu Baba na Mungu Mwana. Makomando wenzangu wazuri wa Kinondoni, kitabu cha Matendo ya Mitume, andika ya maandiko kwa sababu ya muda wangu sitayasoma. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 2, yote yanathibitisha ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi hai. Matendo ya Mitume 13:2, lakini Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 29. Matendo ya Mitume 8:29 na Matendo ya Mitume tena 13 mstari wa 4. 13, 14 mstari wa 4. Sema amina watoto wa Bwana. Roho Mtakatifu, makomando wenzangu wazuri wa Tanzania wa baraka ninyi, ni nafsi hai kama alivyo Mungu Baba na Mungu Mwana. Sasa nafsi hai hauwezi ukaifananisha na vitu vya kutengenezwa na wanadamu. Mafuta hayana uhai. Maji sio nafsi hai. Vitambaa sio nafsi hai. Chumvi sio nafsi hai. Sukari sio nafsi hai. Lakini Roho Mtakatifu ni nafsi hai. Jamani, amina watoto wa Bwana. Na kwa sababu Roho Mtakatifu ni nafsi hai, ndiyo maana anaweza akaugua, anaweza akasema, anaweza akakemea, anaweza akafundisha, anaweza akaelekeza. Sasa haya mambo, makomando wazuri wa Yesu, hauwezi ukayakuta kwenye vitu vya kushikika. Jamani, amina makomando wa Yesu. Kwa mfano, kama kuna eneo Roho wa Bwana amekuwa akiugua kwenye kizazi chetu, kwa vijana wa kizazi chetu, na hata mhubiri huyu anayehubiri hapa ni kijana mwenzenu. Kama kuna maeneo anaugua sana ni haya hapa. Kwa mfano, nitataja machache. Haya hapa, Roho wa Bwana anaugua sana. Na kama upo mtu wa namna hiyo, mlilie Bwana usiku wa leo kwamba Baba, nitoe kwenye haya maeneo, nitoe kwenye hivi vifungo, Roho Mtakatifu, sitaki katika jina la Yesu. Kwa mfano, sasa hivi tuna vijana ni waanga wa punyeto, masturbation. Amalizi wiki hajapiga punyeto. Anaweza akatumia sabuni, anaweza akatumia mafuta, na kwa nyenzo nyingine yoyote ambayo anadhani kwake inaweza kumsaidia kukizi anachokitaka. Sasa hivi ni vifungo. Na kwa mtu ambaye amejaa Roho Mtakatifu hauwezi ukakuta ana entertain mambo kama haya. Leo tuna vijana ni waanga wa pornography, picha chafu za ngono. Hawezi akalala mpaka ameangalia picha za uchi. Hawezi akalala mpaka ameangalia angalia picha mbaya ambazo hazimpi Yesu utukufu. Na kwenye hili eneo adui amelitumia sana kuwafunga vijana wengi na majini mahaba. Wengine wamefungwa na roho ya uzinzi, lakini chanzo ni haya mapicha machafu. Chanzo ni haya mambo ya ngono ngono na vitu vinavyofanana na hivyo.
Sasa kwa mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu utaona ndani Roho wa Baba lazima augue kwenye maeneo hayo katika jina la Yesu, na wala hawezi akakuruhusu ukafanya uchafu kama huo. Lakini tuna mabinti ambao wanajichua wenyewe, wanajichua wenyewe, wanajichua wenyewe. Wengine wameenda mbali, nimewahi solve kesi za namna hii, wanasagana. Huyu mwingine amekuwa Concord kabisa, anasema mchungaji, nilianza nikiwa form 1, sasa hivi tayari nimeshamaliza chuo mwaka wa 3, huu mchezo nimeufanya, sitaki hata kuolewa mimi, sitaki hata mwanaume, ninafurahi kulala na wanawake wenzangu. Huyu mtu anatokaje? Huyu mtu anafungukaje? Huyu mtu anachomokaje kwenye eneo kama hilo? Ni mpaka atakapompa nafasi ya kutosha Mungu Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Sasa hivi makanisani, ninyi wote ni mashahidi hapa, mtakubaliana na mimi, hatufungishi ndoa. Yaani kati ya watu 10 ambao wanafunga ndoa madhabahuni kwenye kizazi chetu, unakuta ni watu wawili tu tunaowafungia ndoa, lakini watu 8 wote tunabariki ndoa. Maana tayari wamecheza cheza, wameshikana shikana, wamenyonyana nyonyana mate, wamekamatana kamatana viuno, wameshatembeleana kwenye mageto, wameshafanyana kila namna ya uchafu. Kwa hiyo wakija madhabahuni wanakuja tu kama kubariki ndoa. Na ndio maana kumekuwa kuna fujo na kesi nyingi sana za ndoa, kwa sababu msingi wake haukuwa mzuri. Sasa kwa watu waliojazwa Roho Mtakatifu huwa wanakuwa na nidhamu ya hali ya juu katika jina la Yesu. Sema amina watoto wa Bwana. Kwa mfano Mchungaji Peter Maenge. Kwa Mchungaji Peter Maenge. Sasa sisemi wachungaji wengine, kila mmoja anajua anavyochunga watu wake, lakini Mchungaji Peter Maenge, nikikukuta kijana wa kanisani kwangu una huu upumbavu huu, na kutenga hapo hapo, hata kwa message SMS tu ile, na kutengea kwenye message kule. Kaa kule. Unafanya mchezo na Yesu. Hebu njoo hapa wewe, njoo hapa. Haya mambo siku hizi kwenye kizazi chetu laini kabisa, rahisi kabisa. Haya mambo ya hivi yake. Yale mambo ya sasa utakuwa dada Priska kwa muda. Dada Priska kwa muda. Japo wewe ni kamanda wa Yesu, dada Priska tu kwa muda. Yale mambo ya jamani, dada Priska. Ibada ya usiku, it was wow, amazing fire, moto moto. Yaani mshikane hivi nyie makomando wa Yesu, alafu mseme mpo salama. Hivi. Nyie mmerahisisha sana nyie makomando kizazi hiki, mmerahisisha wokovu nyie. Yaani kuna wokovu fulani hivi, yani kizazi hiki mmewekani hizi. Hivi chuma jabali, chuma kabisa, chuma ambacho kimetimia, hakina adha yoyote. Ushike hivi, mnaita pisi kali nyie kizazi hiki. Hivi ushike hivi pap, uwe salama. Ukiwa salama kapime, una madhara mazito wewe. Nenda kapime ukafanyiwe vipimo vya haraka. Lakini chuma jabali lijali, ukishika hivi tu kidogo hivi, hivi shika, unakuta 2 haikai, 3 haikai, spoko zote zinarudi zinaingia zinatoka, zinarudi zinaingia zinatoka. Nyie mmerahisisha sana wokovu nyie makomando. Hivi tushikane hivi alafu tuwe salama kweli? Sija kuoa, sio mke wangu, sio mume wako. Hivi kweli alafu uwe salama hivi? Amniambie nyie hapa, mnanishangaa tu. Mniambie ni salama hii hapa? Nyinyi vijana wa kizazi hiki ni salama hii hapa? Hivi kweli? Nakwambia kama una tabia za hivi alafu uko salama, we una changamoto nzito sana na hatukupi mtoto wetu utafanya vitu. Una changamoto nzito hivi. Alimaanisha nini? Alipokuwa ule mkono aliuleta huku akautoa, alikuwa anamaanisha nini? Unamwona mtu halali usiku kucha hivi ni nini? Mara amekunja miguu, mara kanyosha miguu, mara hivi ni nini? Wewe ukawa salama nyie makomando wa Yesu. Vijana mnielewe nyie, nasema hivi vitu kwa uchungu. Mimi ni mchungaji wa vijana na solve makesi ya ajabu sana ya maanguko. Na si mnajua mnaanguka kule, kesi zinakuja kwetu sisi. Sisi ndo tunarejesha tena moyo. Mwanangu pole, pole mwanangu.
Yesu lakini nyie ndio mmeanza kule. Hivi acha nirudie tena hapa. Haya ni maeneo nyeti sana nasema kwa habari ya vijana. Hivi. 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 Na watoto wa siku hizi nyie mabinti wa kizazi hiki, sio wote najua, wengine wanajua wanachokifanya. Mmeenda mbali mpaka yale mambo ya kulala kwenye kifua cha mtu kanisani. Jamani, we jioni wewe, we jioni wewe. Ibada ya leo jioni, afu we jioni umeimbisha kaka Joni hivi umekaa. Nataka nitangaze usiku wa leo, acha tujae Roho tena katika jina la Yesu. Acha tumpate Roho Mtakatifu tena ili badiliko litokee la kweli katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu ni nafsi hai. Anaweza kaugua, anaweza akajisikia vibaya, anaweza akaondoka kwa mtu anapoona mtu ajali wokovu, ajali msalaba, ajali ile nafasi ya Mungu aliye hai katika maisha yake. Unaona baadaye Roho Mtakatifu anaondoka. Isiwe kwako katika jina la Yesu. Nasema isiwe kwako katika jina la Yesu. Natamani Kinondoni, hata ndoa tutakazofunga Kinondoni, kwa section ya Kinondoni, tufungishe ndoa, tusibariki ndoa. Tufungishe ndoa. Unajua wewe kijana unaweza ukaiambia, kwa sababu nipo kwenye mkesha wa vijana, acha niwe wazi tu hapa. Mimi niliiambia hii zipu ya Peter Mahenge, hii zipu hii. Niliambia we nyamaza. Nyamaza, usifanye mjanja, unajua kufunguka funguka, tulia. Subiri wakati na majira ya Bwana. Na ilisikia. Ilisikia. Unaweza ukaiambia hiyo sketi yako hiyo. Unaweza ukaliambia hilo gauni lako kwamba hautashuka mpaka wakati na majira ya Bwana yafike katika jina la Yesu. Hii misimamo utaipata kwa watu waliojaa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Na tukihubiri injili kama hizi, haswa sisi wakina Peter Mahenge, tunaonekana wazee wa zamani, tunaonekana tumepitwa na wakati. Hawataki injili za hivi. Wanataka tu zile injili za you know everything is okay in this world, everything is okay. Don't worry my dear. Don't worry nini, mabadude ya ajabu ajabu yako mengi. Jamani, hebu acha moto wake katika jina la Yesu. Acha twende na Roho wa Baba. Acha twende na Roho Mtakatifu. Acha achukue nafasi ya kutosha kwa jina la Yesu. Sasa hivi ni rahisi watu kuangushana kwenye makwaya haya. Hizi kwaya wanaimba hapo hapo, lakini kuna chuma hapo hapo kinapakua mboga humo humo na ubwabwa humo humo. Anaimba hapo, anacheza zile step up, cheza zile step up, lakini nyuma ya pazia kuna uchafu wa ajabu sana. Kuna vitu vibovu ambavyo havimpi Mungu utukufu. Sasa kwenye mazingira kama haya, Roho wa Baba huwa anaugua kwamba huyu mwanangu amenikiri kabisa kwa kinywa chake mwenyewe mimi kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lakini bado ana njia chafu, bado ana vitu vibovu ambavyo havinipi utukufu. Roho wa Bwana huwa anaugua sana kwenye maeneo kama hayo. Sikiliza, komando, askari mzuri wa Kinondoni, askari mzuri wa Dar es Salaam, wewe hapa unaweza ukajitunza pamoja na Bwana na ukamaliza kwa ushindi katika jina la Yesu. Inawezekana. Na nawaambia hapa, inawezekana kwa 100%. Ndio hii mpaka tunaogopa yani. Tunaogopa hata mambo ya vijana kusindikizana, tunaogopa siku hizi. Mwende kundi kundi, muwe 7, muwe 8, muwe 9, nendeni muwe wengi wengi. Lakini nyuma ilikuwa kawaida tu, mtu anaweza katoka wameokoka mpaka kucha. Sasa hivi vimbwanga mbwanga vingi. Na ninaomba niseme hapa napozungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu, naomba muwe na tahadhari pia na hata hizo semina za mahusiano mnazoendaenda hizo. Mwe mnaangalizo na sio kila semina za mahusiano za kukimbilia kimbilia. Nazo kuna sio wote wabaya, wengine Mungu anawatumia vizuri, jina la Bwana libarikiwe, lakini kuna walimu wametuharibia kizazi. Ndio wamerahisisha, Wanawafundisha na mna comment kule Instagram kule, mna comment, mnawapenda walimu wa namna hiyo, mnatoa na comment zenu. Mwalimu anafundisha, wewe sikiliza, wewe binti, ili kijana akukubali usivae vae kama mama, we mama, we mbibi, wewe mtoto mguu, muonyeshe mguu, muonyeshe mguu, mtoto, mtoto, mambo hii ha, muonyeshe, muonyeshe aone. Atakuonaje wakati umuonyeshi? Na mnaandika comment pale, sema mama tupone, ni neno la wakati hilo mama. Nasoma naangalia, kuna mmoja mnamfuatilia sana, nasoma naangalia. Siku moja mpaka nikataka nimwite mama yule kwamba mama, unatuharibia mabinti. Unatuharibia mabinti wenzako, tunawachunga watoto waende mbinguni, wewe unatuharibia mabinti. Kama una nia mbaya ya adui shetani kukivuruga hichi kizazi sema, lakini unatuharibia watoto wenzako, tunataka wawe na mwisho mzuri, wewe unatumia convincing power ulionayo, kibali ulichonacho kutuharibia watoto. Utamjuaje kama anakea? Mtembelee, mtembelee, nenda kwake fahamu. Utamjuaje kama msafi? Sinenda chumbani kwake ukakijue chumba chake ili umfahamu. Mafundisho mabovu ya kishetani, mafundisho mabovu ya kijini jini yametuharibia sana watoto, na mengine yamechochea ngono, yamechochea uzinzi, yamechochea maanguko. Ndio maana mimi ninapohubiri kwenye makongamano yenu haya ya vijana, sio ya Kasweta wapi wapi wapi, nikienda nikikuta mwalimu wa mahusiano ndiye aliyetangulia, siingii mpaka ametoka. Akishatoka ndo baadaye sasa naingia na mimi. Sasa hivi na mwaka karibu wa 7 sijaenda kwenye masemina hayo ya ajabu. Maana niliona wengine wanatuvuruga, wanatuharibia sana kanisa. Wapo wengine, sisemi mkaninukuu vibaya, wapo wengine Mungu amewapa neema, wametujengea mabinti, wamewajenga watu vijana kwenye msingi mzuri wa kimungu, lakini wapo wengine wametuvuruga sana. Maanguko ni mengi, mambo ya kuachana achana, chumbia achana, chumbia achana zimekuwa nyingi, lakini msingi wake ni mafundisho ya ajabu ajabu. I say, usiku wa leo acha tujae roho tena katika jina la Yesu. Acha tumpate roho tena katika jina la Yesu. Na huyu akishuka, ile njaa ya kukaa na Bwana inakuwa kubwa. Ile shauku ya kukaa na Bwana ni kubwa. Mimi walisema Peter Mahenge mshamba wewe. Peter Mahenge mchungaji kijana, ni pastor kijana wa kizazi hiki, lakini umeendesha mahusiano yako kizee sana. Kizee sana, mzee mzee tu wewe. Unaongoza mahusiano kizeezee. Maana mimi nimekaa na mchumba wangu yule ambaye ni mke sasa miaka 3 na miezi 6 kwenye uchumba, miaka 3 na nusu. Hiyo miaka 3 na nusu hayo mahusiano ni balaa. Kama mwanamke hujajaa roho unaondoka mwenyewe unasema nilikosea. Huyu sio mtu wa kunioa huyu. Hiki chuma sio chenyewe kabisa. Hiyo ni balaa. Ndani ya miaka 3 na miezi 6 kuonana naye ana kwa ana ijazidi mara 4. Ana kwa ana ile mnakaa tunaongea ijazidi mara 4, na namfuata kwa baba yake pale. Mimi nimeoa mtoto wa Bishop Kameta yule. Namfuata kwa baba yake Askofu Kameta, ananipa ofisi, nakaa na binti pale. Tunaongelea ofisini pale. Pa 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 pa. Sasa je, kwani nini? Ni mke wangu nimpeleke bichi, nimemuoa. Nimemuoa. Si mchumba tu. Si mchumba tu. Nimpeleke Suke Mpiski hoteli, nimemuoa, wakuu ni mke wangu. Tuko tunakaa pale na by the way, mnaongea vitu gani vya ajabu vya kufanya tutoke twende si wapi? Mtu ambaye bado sio mke wako, siwe nini, hamjaenda mbali na nini nini. Tunakaa tu pale, tunaongea pale mambo ya msingi, sawa. Tutaishi hapa hapa da, sawa. Kwa jina la Bwana libarikiwe. Mtumishi wa Mungu, nabarikiwa na huduma yako. Vipi, unaendelea mbele? Sawa. Unaendelea, sawa. Itakuwa tarehe ngapi? Wasimamizi nani na nani? Ndio habari hizo. Sasa nyie mna zile mambo, hebu njoo zile mambo, na sitaki Kinondoni katika jina la Yesu. Ile mmeenda bichi huko Dar es Salaam, bichi maarufu ni Coco Beach. Au Coco Beach. Wamekaa ndio nao wameanza mazungumzo ya kawaida tu. Anzia mbali kule. Nakaaga mbali kwanza. Ile kawaida tu. Kwa hiyo ubarikiwe sana mtumishi wa Bwana. Umenikubali. Kwa mimi nitakuwa mume wako.
Alafu wewe utakuwa mke wangu. Basi na mimi ndio hivyo hivyo nimemaanisha, na hatutaacha, tutasonga mbele. Na sijamuona mwingine, nimekuona wewe tu. Mmeanza kawaida tu. Neema ya Bwana iendelee kuwa kubwa katika jina la Yesu. Yakiisha yaliyowapeleka yale, ndio ile unaona. Kwani wewe, kwani wewe kwenu ni mtoto wangapi kwa mfano? Watatu eh? Wewe watatu eh? Haya sawa. Alafu wewe hii miguu umefuata kwa babako kwa mamako. Walianzia kule, lakini hao hivi wewe, hii ni shingo, ni kifua. Ndo baadaye unawaona tena hao baada ya kurudi kwa adabu, hao wamerudi kwenye bajaji moja. Mara ya kwanza kila mtu alikuja na basi lake la kwenda sio makumbusho, baadaye unaona hao sasa wanarudi sasa kwenye bajaji moja. Nasikia hivi, kwani kuna haja utukatie kwenda kwenu au tu twende tu nyumbani? Na basi haina shida, tukaenda nyumbani. Nashangaa watu wameanguka namna hiyo. Lakini inaanza kiutani utani, inaanza kawaida kawaida, baadaye unashangaa watu wameanguka, majuto yanaanza kuja. Wewe kijana wa Dar es Salaam, jaa Roho katika jina la Yesu. Jaa Roho katika jina la Yesu. Mtake Roho, mtamani Roho, ishi na Roho, tembea na Roho, ingia na Roho, toka na Roho. Waliojaa Roho hautawaona wana mchezo na dhambi, hautawaona wanakumbatia dhambi, hautawaona wanafurahia dhambi, hautawaona wanajihusisha na dhambi. Waliojaa Roho wameikataa dhambi kwa maneno yao, wameikataa dhambi kwa maisha yao, wameikataa dhambi asubuhi, wameikataa dhambi mchana, wameikataa dhambi jioni, wameikataa dhambi usiku. Hawaikubali dhambi kwa jina la Yesu. Hao ndio watu waliojaa Roho.